Ni katika taasisi ya uboreshaji wa mtaala iliyojulikana kama taasisi ya elimu nchini, ambapo walimu wakuu wa shule 78 za upili za kitaifa walifurika ili kupokea majina ya wanafunzi watakaojiunga na shule hizo. Akiongoza hafla hiyo, waziri wa elimu Mutula Kilonzo alisema kuwa wanafunzi waliofanyia mtihani wao katika shule za kibinafsi wasiwe na wasiwasi, maanake nafasi za shule za upili za kitaifa zinatolewa sawa kutegemea na idadi ya wanafunzi waliofuzu. Na mwaka huu wanafunzi takriban 1200 walifaidika na mtindo huu wa uteuzi. Hata hivyo, idadi ya wasichana waliofanya mtihani wa KCPE mwaka jana iliongezeka.
The candidates selected to secondary schools shows that the ministry is close to achieving gender parity in the overall KCPE candidature. 398,386 female candidates constituting 48.7%, while 419,912 male candidates constituting 51.3% set the examination, therefore a gap of approximately 2%.
Wanafunzi 16,000 watajiunga na shule za kitaifa, 600 kwenye shule maalum za kitaifa, 36,000 wakijiunga na shule za juu za kaunti, huku 59,000 wakiingia katika shule za upili za kibinafsi. Kwa mwanafunzi yeyote atakayetaka kuthibitisha shule ya upili atakayojiunga nayo, atahitajika kutuma nambari yake ya mtihani kwa nambari 5040 au kwa anwani ya tovuti www.education.go.ke/results.
My ministry has continued to explore innovative funding mechanisms, such as collaboration with the private sector, in order to facilitate equipping of schools with ICT facilities. My ministry appreciates the government's efforts in equipping secondary schools through the Computer Supply Program. Courtesy of this program, a total of 2,000 schools have been equipped with basic ICT equipment. We are cognizant of the urgent need to ensure all secondary school students get exposure to ICT skills.
Kwa mwanafunzi yote atakayetaka kuthibitisha shule ya upili atakayojiunga nayo, atahitajika kutuma nambari yake ya mtihani kwa nambari 5042. Kwa upande wake, katibu mkuu katika Wizara ya Elimu Profesa George Godia aliwataka walimu wakuu kutohongwa na wazazi ili wana wao wapate nafasi katika shule za upili.
And that's why we were saying half term is part of the normal school calendar. Even though now it happens to come during elections, but we know many of you are going to use the passion in you to keep some of these children in school, because these Form 1s have been out for a long time. And most of these polling stations are in the primary schools and not in the secondary schools.
Kilonzo ametaka shilingi bilioni 7 kutengwa ili kujengea madarasa yatakayoongeza idadi ya wanafunzi wanaojiunga na shule za upili. Tarehe ya wanafunzi wa kidato cha kwanza kujiunga na shule za upili ni kati ya 18 na 25 mwezi huu. Elimu ni silaha kipekee inayoleta mabadiliko katika taifa lolote, na wanafunzi bora katika kila wilaya, wawili wa kiume na wawili wa kike, watapata nafasi katika shule za kitaifa za upili. Victor Wetende, Citizen Nipashe, Nairobi.